Hiki kilichobakia, usiambatane na watu ambao hawaamini juu ya Mungu wako na wala hawapendi neno la Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuambatana na watu wasiofaa kunaweza kukakuingiza kwenye matatizo ambayo utajutia. Chagua marafiki wa kutembea nao kipindi hiki kilichobakia. Bwana Yesu asifiwe. Chagua marafiki ambao unapaswa kuambatana nao. Jambo la pili, usimwekee Mungu mipaka juu ya tatizo lako. Ukiweka mipaka, maana yake unamfanya Mungu haoni, hajui. Yeye anaitwa omniscience, anajua kila kitu, yuko kila mahali na anajua yote, anatenda yote, haamrishwi, halazimishwi, yeye anatenda sawa sana mapenzi yake. Hata haya yaliyotokea Tanzania ni mapenzi yake. Kama sio mapenzi yake isingekuwa, lakini Mungu ameruhusu tujifunze. Ambatana na watu wanaompenda Mungu wako na wanaolipenda neno lake. Pili, usimwekee Mungu mipaka. Narudia tena, katika utendaji kazi. Leo tutaomba hapa. Usitake njia zako au mawazo yako ndio yatendeke. Tatu, lazima uwe na maono. Maana Biblia inasema pasipo maono watu wengi hupotea na hushindwa kujizuia, kama leo ambao hawakujizuia kutenda uhalifu au kuua wenzao kwa risasi kwa sababu wamekosa maono. Miezi miwili tulionayo tumepewa trial kama jaribio la kupima wangapi watakaovuka watafika mpaka ng'ambo, wangapi watatimiza maono yao, wangapi ndoto zao zitatimia. Kwa tuwe makini sana na watu tunaoambatana nao, marafiki tunaofanya kazi nao, uko kwenye biashara, kwenye kazi mbalimbali. Chagua watu wanaompenda Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakaacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaziambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona Yesu anaazimia kuvuka ng'ambo pamoja na wanafunzi wake, na alikuwa anafanya mikutano bila kupumzika. Akawa amechoka, amejilaza kwenye shetri, ni vile vimbao ambavyo wanakalia juu ya mto. Kukatokea upepo na dhoruba, Wakamwamsha na kumwambia, wewe haujali na uone kufa kwetu sisi si kitu. Yesu akanyamaza, akaukemea upepo na akaiambia bahari, nyamaza. Ikawa shwari kuu. Kuna shwari kuu inakuja mbele yako. Kuna shwari kuu inakuja mbele yako. Hata kama unapitia kwenye changamoto za namna gani, yuko Yesu awezaye kunyamazisha upepo na kuituliza bahari au mawimbi yaliyoinuka kwa ajili ya kukuangamiza. Hii miezi iliyobaki au siku chache zilizobaki, ndio maana nimeanza na mambo matatu. Tuwe makini sana katika kuenenda kwako. Mkabidhi Bwana hatua zako, njia zako na mambo yako. Unapotaka kutoka, mwambie Bwana natoka. Chochote unachotaka kufanya, mshirikishe kwamba kuna jambo nataka nilifanye. Bwana, naomba unipe mwelekeo wa hiki ninachokwenda kufanya. Ndio maana utaona watu wanaleta mbegu kanisani. Watu wanaletaga mitaji yao. Tena mimi wasiombei, nashika tu. Unaweza ukashangaa mbona aombi? Wazo lilokuwa nalo la kuleta mbegu, wazo la kuleta mtaji ni maombi tosha, ni imani tosha. Sijui mnanielewa? Imani yako ndogo inaweza ikang'oa mlima wako. Imani yako ndogo inaweza ikaondoa tatizo lako. Kuna watu wengi wanataka maelezo marefu. Mimi ni mtu nisiyependa kuongea. Ukikaa na mimi utashangaa. Mimi nanyamazaga tu. Na hata jambo lingine ninaweza nikalipuuza kama silioni vile, lakini ninajua ndani yangu na wewe na ule maumivu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu asingekuruhusu siku hiyo uwepo na unaliona tatizo ni kubwa sana kuliko Mungu aliyepo. Mimi ninachukua kwamba Mungu kama amekuweka mpaka tatizo halijakumaliza, ina maana Mungu kakupa kibali cha kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo Mungu atuvushe na tunaenda kuvuka mpaka ng'ambo. Hata kama tutakutana na upepo, dhoruba, bado Mungu wetu atanyanyuka, atasimamisha, itakuwa shwari kuu. Hii Tanzania mnayoiona itajengwa upya. Tanzania inaenda kujengwa upya na watu watatia akili juu ya haya ambayo yanaendelea na yale ambayo yalitokea. Watu wasipotia akili wakanyenyekea chini ya mkono wa Mungu atawaondoa. Narudia, wasipokubali kunyenyekea kwa Mungu ambaye ameiweka Tanzania, ina maana Mungu atawaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Kwa hiyo tunatakiwa kutia akili, kujiuliza, kufikiri jinsi tutakavyotoka, lakini Bwana atatuvusha na atakemea upepo na dhoruba, itakuwa shwari kuu. Ni maombi yangu leo, Mungu akakemee upepo na dhoruba vinavyoweza kuinuka mbele yako kipindi kilichobakia, ili tuvuke ng'ambo, twende mwaka wa kumweka Mungu mbele, kumtanguliza Mungu mbele, ili Mungu ajitukuze katika kila hatua ya maisha yetu. Maana bila Mungu kututangulia, ina maana tutapoteza, tutapata hasara nyingi kwenye maisha yetu. Na tusipoteze. Halo, tusifanyeje? Tusipoteze. Nilikuwa naangalia kwenye vitabu mbalimbali. Mungu aliwaambia wana wa Israeli miaka mingi kupita, kipindi cha Ibrahimu, na kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 pale Mungu anawaambia mtakwenda utumwani miaka mingapi? Mtakaa miaka 400 utumwani. Miaka ikapita, Na walioambiwa watakaa utumwani sio hawa waliokwenda utumwani, ni kizazi cha 4 na cha 3. Miaka baada ya kupita wakakaa kweli miaka 400, vikatokea vizazi vingi vilivyozaliwa Misri, na hatimaye ahadi ya kurejea katika nchi ya ahadi ikatimia. Pengine Mungu amekuahidi mambo mengi, na wewe una matarajio makubwa juu ya Mungu aliyeahidi juu ya jambo lako, na umekuwa ukiamini kwamba siku moja jambo langu litatokea. Usije ukamwekea Mungu mipaka juu ya jambo lako ambalo unaona limechelewa. Watu wengi wamemwekea mipaka wakadhani kwamba hawezi, lakini nataka nikwambie anaweza sana kuyafanya yale yasiyowezekana, kuyasababisha yasiyokuwepo, kubadilisha maisha na mazingira ya mtu. Na anaweza akabadilisha utawala, anaweza akabadilisha sheria, anaweza akabadilisha siasa, anaweza akabadilisha hata hali ya hewa. Angalia Kahama, kwa mara ya kwanza mimi sijawahi kuona joto namna hii. Utafikiri tuko Dar. Mungu kabadilisha mazingira. Pengine anataka tuwe weupe. Ni kweli au sio kweli? Si mnaona mnavyong'aa kidogo. Kuna mtu jana nilikuwa namwambia binti mmoja redioni, alikuwa mweusi. Sasa mbona umekuwa mweupe? Nikakumbuka kajoto haka kalikoko Kahama. Ukipata kajoto joto mwili unakaa vizuri, si ndio? Kwa Mungu awezaye kubadilisha majira na nyakati, huyo ndio tunatakiwa leo imani yetu ipande zaidi, tumwamini zaidi, tusimwekee mipaka juu ya jambo lolote. Hata kama jambo limechelewa, Mungu achelewi. Hata kama jambo limekawia, Mungu akawii kutimiza ahadi yake. Ninaamini mwezi huu na mwezi wa 12 ulioko mbele yetu, Mungu atatuweka kwenye viwango vikubwa. Na sasa hivi imani yako imekuwa zaidi. Kama Mungu amekuponya kwenye hili, kwenye majanga haya, ina maana kwamba Mungu amekuridhia. Unahitaji ujitoe sana kwa ajili ya Mungu huyu aliyefanya haya, aliyotenda haya. Mungu jamani anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Na ndio maana hatutaki kumwacha hata nukta na kusahau kwamba Mungu tuliye naye ni mkuu sana kuliko mahitaji tulionayo. Watu wengi wanatanguliza mahitaji yao kuliko kumtanguliza Mungu. Watu wengi wanatanguliza shida walizonazo kuliko kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo katika shida zako mtangulize Mungu. Daudi anasema, katika shida zangu nalimuita Bwana, naye akaniinamia, akanitegea sikio lake, akanisikia na akajibu maombi na akampa msaada. Maana alikuwa anawindwa, pamoja na kuwa jemedari wa vita, lakini bado alikuwa mwoga, akakimbia na akawa anajificha akitafuta mahali pa kujihifadhi ili asidhurike. Na leo wewe Mungu amekuridhia, upo, ndio maana hutakiwi kumwekea Mungu mipaka. Mwache Mungu atende kwa wakati wake. Jambo lolote akiliruhusu, kuna darasa la kujifunza, kuna shule ya kujifunza, kuna somo la kukamata. Usije ukachukulia kila jambo tu limepita limepita ni kawaida. Mungu anatufundisha utii, unyenyekevu, usikivu wa sauti yake. Na kama tutamtii, tukamsikiliza na tukanyenyekea juu ya mapenzi yake na mamlaka yake iliyo kuu sana, ina maana tutatimiza ndoto zetu na tutatimiza maono tulionayo kwa ajili ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafa kama nzi. Juzi nilienda duka moja pale, wanasema msimu wa maembe kuna nzi wengi. Ni kweli sio kweli? Nilienda buchani nikauliza kwa nini nzi? Akasema ukiona nyama inafatwa na nzi, Ujue ni nyama halali. Ni nyama halali halisi. Nikasema Waafrika wangejua nzi ni mdudu mbaya sana anayeeneza magonjwa ya kuambukiza. Wanasema ndivyo. Ukikuta nyama haina nzi maana yake huyu amemwekea dawa. Hapana. Nzi ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, mwimbaji Suleimani alikuwa anaimba anasema hivi: marashi ya mwenye marhamu yamevundishwa na nzi. Fikiria hata marashi yanaweza kuvundishwa na nzi. Kwa hiyo nzi sio kitu kizuri. Kwa hiyo nikaenda nikanunua dawa vipakiti 5. Waliniambia kimoja kinatosha, nikasema hapana. Mimi pale naona kwangu nzi ni wengi mno. Wanatoka nyumba za jirani kwenye majarara wanakuja. Kwa hiyo nikamimina, nikamimina, nikamimina. Yaani nzi wamekufa kwa maelfu. Nikaweka ndani na jikoni, wakafa kwa maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawaoni nzi kama ni tatizo, wanaona ni kawaida, ni msimu wa nzi. Wewe, hakuna msimu wa nzi. Nzi ni mdudu mbaya, anaweza akasababisha hatari. Ukiuliza kapaketi kamoja shilingi 1000, bei kubwa, lakini madhara utakayopata ya kipindupindu, madhara utakayopata baada ya kupata diarrhea ni makubwa sana, na unaweza ukatumia gharama au ikagharimu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atatuvusha. Kuna mambo mengine yanahitaji akili, sio kuomba. Kuna mambo mengine yanahitaji nini? Akili, sio maombi. Sasa unaombea mbu afe. Haribu mazingira yanayozalisha mbu. Haribu mazingira yanayozalisha nzi. Haribu. Hamjaelewa bado. Haribu mazingira yanayotengeneza mbu, haribu mazingira yanayotengeneza au zalisha nzi. Ukienda kwenye mabucha ya samaki wanakouza kuku, kila mahali ni nzi, msimu wa nzi, kwa sababu kuna msimu wa maembe. Hapana, tutumie akili. Mungu hawezi kukuvusha kama anaona wewe akili yako bado ndogo. Utaanza kupiga kelele kama wana wa Israeli, wanafunzi wa Yesu waliokuwa mashuani. Wana Yesu anamwambia si kitu kwetu, kwako kuona sisi tunaangamia, wakati yeye ndiye aliwaruhusu wavuke. Kama Mungu ameturuhusu tuvuke, tutafika, na yuko tayari kuhakikisha safari tunafika. Kama ndiye amesema na tuvuke twende ng'ambo, tutakwenda. Na atakemea upepo na atakemea dharuba, pata kuwepo shwari kuu. Maisha yetu tunatakiwa kumwamini Mungu. Kwa hiyo tusimwekee mipaka. Kwa nini usimwekee mipaka? Kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Kila mtu hapa ameshapangiwa tarehe zake za kufanikiwa. Kila mtu hapa. Kuna mwingine ameshapangiwa tarehe ya kupata watoto. Mwingine kishapangiwa tarehe ya kuolewa. Mwingine kishapangiwa tarehe ya kujenga nyumba. Mtu mmoja alikuwa anafundisha, nilimuelewa, akasema hivi: umaskini hauishi kwa sababu umejenga nyumba. Wengi si tumejenga nyumba. Je, matatizo ya umaskini yameisha? Inategemea akili ulionayo kuzalisha mtaji. Ukishapata nyumba lazima uwe na kitu cha kufanya. Sawa sawa? Nyumba weka mpangaji, kila mwisho wa mwezi upate kodi. Kodi hiyo ikuwezeshe na wewe kununua mafuta ya taa, mafuta ya kujipaka na kadhalika na kadhalika. Kuna watu wengine wanaweza kukaa kwenye chumba kimoja. Kwa mfano India wanaishi kwenye barabara, wanazalia barabarani. Na hakuna sehemu ambayo ina watu wenye akili nyingi kama India. Lakini wanageuza barabara kuwa ni vyumba vya kulala. Wanaleta magodoro, watu wanalala, kukicha wanafunga magodoro yao, wanaendelea na maisha. Na ukiona wengine wanaendesha magari. Ni wachumi, wanajua maisha.
Sisi tunakimbilia sana kujenga, kujenga, kujenga. Kama mimi toka nimeanza kujenga sijawahi kuacha kujenga. Kila siku najengaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini hauishi kwa sababu una nyumba, ila nyumba itakufanya uwe na dhamana. Unaweza ukakopa, na ukikopa usijengee nyumba, kaweke kwenye biashara. Mungu atakuvusha. Mungu atafanyaje? Atakuvusha. Kila mtu lazima awe na kitu cha kufanya na asikie sauti ya kuvuka kwenda ng'ambo. Sasa ng'ambo yetu ni ipi? Kuna safari hapa, hizi siku zilizobaki ni nyingi mno kuliko hata miaka 1000. Hamjaelewa bado? Siku zilizobaki ni nyingi kuliko miaka 1000. Utaniuliza kwa nini? Kwa sababu hujui kitakachotokea kesho. Wakati nilipokuwa nawafundisha habari ya kuweka akiba, mnakumbuka? Chakula, fedha na matumizi mazuri ya vitu. Wengi hapa mlikuwa mnielewe, naongea, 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 naongea. Imetokea msitoke ndani. Hakuna kutembea. Mkae ndani. Hatukukaa ndani. Sio kwa sababu serikali iliamuru. Ungetokaje kwanza? Unaenda kwa nani? Wale wanaopenda kuzurura, kutembea, kusalimia watu walikoma, safari za kwenda kusalimia ziliisha. Katika mataifa ya Afrika, sisi wa Afrika ndio unaweza ukatoka ukaenda kumsalimia mtu bila sababu. Nimekukumbuka, nimekumisi, nimekuja kukusalimia. Ulaya hakuna. Ukiwa mjinga unakufa. Afrika ukiwa mjinga unaishi. Na unaweza ukakuta mtu ameweka ugali ukaamuka, ukanawa ukala. Afrika wajinga wanaweza akaishi, lakini huwezi kuishi Ulaya ukiwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuvushe. Na Mungu anatuvushaje? Ni baada ya kusikia ile safari kwamba natuvuke. Hajasema mvuke, alisema natuvuke. Tunaenda naye, tunahakikisha lolote litakalotokea tunaye, atalinyamazisha yeye, atalikemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Angalia safari ya wana wa Israeli. Wakati Mungu amemwambia Musa, wakati wanalalamika bahari iko mbele yao, tunavukaje? Sasa piga maji. Una nini mkononi? Na fimbo. Piga hayo maji. Yakagawanyika. Mungu alikuwa nao tangu mwanzo wa safari. Usiku ni nguzo ya moto, mchana wingu lililohifadhi ili wasipigwe na jua. Safari yoyote ya maisha yako lazima Mungu akuendane. Mna lugha ya kuendana. Kuendana, eh? Mnasemaga nini? Muendane. Tunaenda pamoja na Mungu. Tunasafiri pamoja na Mungu kwenye kuvuka, kwenye safari. Hatutavuka peke yetu. Usivuke peke yako. Hautavuka peke yako, unavuka naye aliyekuambia na tuvuke. Kwa mwezi huu Mungu atatuvusha. Atatuvusha kwa sababu baada ya kufika kwenye ile safari, kwenye kituo ambacho mwenyewe alikusudia tufike, kuna utukufu mwingi utadhihirika kwenye maisha yetu. Na Mungu atatukuzwa kwa sababu tumemaliza safari salama. Tuwe makini sana, kama nilivyotangulia kusema. Chagua watu unaofanya nao, unaotembea nao, mazungumzo unayozungumza, maoni unayoyatoa, mambo unayochangia na watu wengine. Pili, usimwekee Mungu mipaka. Ukimwekea Mungu mipaka, ina maana unamfanya Mungu ni mdogo kuliko uwezo wake. Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa kuliko sisi tunavyofanya. Mimi nimekuwa nikijifunza sana mambo mengi. Ninapokuwa na mahitaji, huwa nakaa chini nafikiria sana kwamba kama Mungu ameruhusu jambo hili nilifanye, ina maana kuna njia atakayoifanya jambo hili lifanikiwe.
Na wewe ufanye hivyo, usilazimishe jambo kulifanya kwa akili yako. Muache Mungu mwenyewe aintervene, aingilie kati juu ya hitaji lako. Kwa hivyo katika kukaa na kutulia, Mungu anatengeneza njia ya kila jambo lifanyike. Biblia inasema majaribu hayana budi kutokea au kuja, lakini Mungu hawezi kuwapa majaribu kuliko kawaida ya jinsi mlivyo na imani yenu. Na Mungu anatoa mlango wa kutokea. Na katika hili kuna mlango wa kutokea, na ndio maana Mungu atatuvusha. Kwa hiyo leo na tuvuke twende ng'ambo. Tutamuomba Mungu atupe marafiki wazuri au watu wema, na kipindi kilichosalia ni kutenda mema kwa watu. Tenda mema, waombee watu wengine mazuri, wabariki wanaokuudhi, wape chakula maadui zako. Tenda mema, utavuka. Lakini ukasema ngoja nianze kushindana nao, utajipatia hukumu, na wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye majaribu mazito ambayo sio rahisi ukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi hiki ni kipindi cha kuwa mwangalifu sana. Kuwa mwangalifu sana. Wakati mwingine tunapata hasara au tunaingia kwenye hasara au kwenye migogoro kwa sababu tunajihesabia haki. Unaweza ukajihesabia haki juu ya jambo lako. Na hasa watu waliookoka, ya anajua akishaokoka basi ni haki yake kufanya chochote, lakini unahitaji utulie, ufanye maamuzi sahihi, uchague watu sahihi, ufanye kazi zinazoweza kuleta utukufu kwa Mungu. Amen. Wana wa Israeli waliposafiri katika bahari ya Shamu, Mungu hakuwaacha. Alisafiri nao, aliwavusha. Sisi tunaweza tukawa na mawazo kwamba bahari ilikauka, maji yalitindika, lakini Mungu ana njia nyingi za kuvusha mtu kuliko mawazo yetu kwamba bahari imegawanyika. Pengine walisafiri juu ya maji, lakini sisi tunaambiwa kwamba maji yalitindika yakagawanyika ikawa barabara. Kwa nini wale wa Misri hawakuweza kuvuka? Kwa sababu safari haikuwa yao. Halo. Kama safari sio yako ufiki. Kama safari ni ya kwako utafika. Sema kama safari ni ya kwangu nitafika. Na Bwana atatuvusha. Mwambie Mungu akuvushe katika kila hatua unayoiendea, unayoipiga. Maana bila Mungu haufiki. Na hapa tutafika kwa sababu tumesikia sauti ya kumtii Mungu aliyetuambia na tuvuke twende ng'ambo. Leo ni tarehe ngapi? 6. Tarehe 6. Siku saba zijazo. Siku saba zijazo zinaweza zikawa na taarifa ya kushangaza mpaka masikio yakawasha. Hamjaelewa? Siku saba zijazo unaweza ukapokea taarifa ambayo ukisikia masikio yatafanyaje? Hata wale ambao walikuwa wanajihesabia haki kwamba tutafika, tunafanyaje sisi ukasikia taarifa nyingine kabisa kabisa. Lakini isikutoe kwenye imani yako. Endelea kumwamini Mungu atende. Hata kama habari mbaya tutaisikia. Wana wa Israeli, wanafunzi wake Yesu, hawakuvuka kwenye mashua baada ya kuona upepo. Walibaki mle mle wakamwamsha. Usitoke kwenye mashua. Ulishawahi kuona mtu anaruka kwenye gari? Ukiona gari imepata msukosuko, inaenda kuanguka, usiruke. Kaa ndani ya gari mpaka ifike kwenye kituo cha mwisho. Utatoka ukiwa salama. Tulia ndani ya mtumbwi huo, mashua hiyo, merikebu hiyo mpaka Sasa Mungu mwenyewe ndiye atakaye kuokoa na dhoruba na upepo unaosukasuka kwenye maisha yako.
Watu wengi wanakufa kabla hata hawajafa. Ukianza kufanya maamuzi ya kuruka tayari umeshakufa, kwa sababu spidi ya chombo inakuwa ni kali mno. Kwa hiyo inabidi utulie. Mimi nishawahi kupata ajali mwaka 84, siwezi kusahau. Tulianzia ni kama kilomita 2 kuingia mjini, gari na bilingita na kona zote tukazimaliza, kuja kufika ile pointi ya mwisho kwenye mti, Mwarabu anamwambia dereva, gonga mti huo ili gari isiende ikatumbukia mtoni. Yeye alikuwa anawaza kwamba gari ikitumbukia mtoni wote tutakufa. Yeye ndiye alikuwa na wa kwanza bismillah. Ndiye alikuwa wa kwanza kufa huyu aliyemwambia gonga mti, kwa sababu aligongeshea hapo hapo. Sisi tulikuwa nyuma ya dereva. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa cha moto tulikiona. Nataka nikwambie, tulia ndani ya chombo. Tulia ndani ya mtumbwi wako. Hata kama kuna dhoruba, kuna upepo, tulia. Hiki ni kipindi cha kutulia wapendwa. Kama serikali imewaambia mulale saa 4, rudi nyumbani mapema. Wakikutwanga risasi, usije ukasema wamempiga mtu, wamemuonea. Walikwambia saa 4 ni saa za polisi kutembea. Usiku wanawinda vibaka wanaokuja kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo ni dhoruba, ni upepo, lakini utapita. Tutavuka, itakuwa shwari. Ninaamini kama nilivyosema, siku 7 ni nyingi, zinaweza zikawa kama mwezi, lakini kuna vitu vinaweza kutokea, sio kwenye maisha yako, utavisikia nje. Maana hawa hawakukaa ndani ya mtumbwi, hawakukaa wakatulia kwenye chombo, wanahangaika huko na kule na kule. Ukisikia watu wengi waliopata majeraha au waliojeruhiwa au waliokufa, ni watu ambao walikuwa hawajatii ile amri ya kukaa ndani. Kukaa wapi? Ndani. Waliotoka nje, kama umeambiwa kaa ndani, ukae wapi? Ndani. Yesu anasema na tuvuke ng'ambo. Lolote litakalotokea yupo pamoja na sisi kuhakikisha tunafika ng'ambo. Na kwa sababu yeye ameazimia twende pamoja naye, ina maana ana kusudi na kila mtu atakayefika. Na kuna utukufu mwingi wa kufika. Na tukishafika Mungu atajitwalia utukufu. Usiogope habari mbaya itakayotokea. Usimwekee Mungu mipaka. Kitabu cha Joshua sura ya 16. Tuanze mstari wa kwanza, baadaye nitafikia hapo napotaka. Kura ya wana wa Yusufu ilianzia kutoka mto wa Yordani hapo Yeriko, hapo penye maji ya Yeriko upande wa mashariki, maana ni hiyo nyika kukwea katika Yeriko, kati ya hiyo nchi ya vilima mpaka Betheli. Kisha ikatoka huko Betheli kuendelea Luzu katika kisha ikaendelea hata kufikiria mpaka wa Waki mpaka Atarothi. Kisha ikateremkia upande wa magharibi Hata kufikiria mpaka wa Yeflethi, hata mpaka wa Bethlehem ya chini. Kuna neno nalitafuta hapa, naona mambo yamekuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie mstari wa 10. Nao wakawatoa Wakanaani waliokuwa wakikaa Gezeri, lakini hao Kanaani waliketi kati ya Efraimu hata hivi leo, wakawa watumishi wa kufanya kazi za shokoa. Kipindi cha Joshua walipoingia katika nchi ya Kanaani, waligawa mipaka ya urithi. Ndio maana unaona hapo wanaanzwa wana wa Yusufu kuanzia Yeriko mpaka kwenye mipaka hiyo ya Rusu na Betheli, watawale wao. Kwa nini Mungu alitoa urithi kwa wana wa Israeli wakati wanaingia katika nchi na kuwawekea mipaka? Ndio maana unahitaji kuwa na maono ya kukufikisha kwenye ndoto zako. Tambua namna ya umiliki wako, kipindi kilichosalia ni vitu gani unatakiwa ukamilishe. Sasa wana wa Israeli waliambiwa miaka 400 watakaa utumwani, wakaongeza miaka 30. Na yale ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu waliyatekeleza. Fikiria miaka 430 ni vizazi vingapi vimepita? Karibu vizazi 20 vimepita. Na hivyo vizazi 20 vilivyopita bado vinakumbuka mausia ya Mungu kwa Ibrahimu na alivyomwagiza juu ya nchi. Wewe unamiliki nini katika kipindi hiki? Ndio maana unahitaji uwe na maono. Unahitaji uwe na nini? Na maono. Sisi hatuishi kama wadudu. Nimetoa mfano, nimenunua kipaketi kimoja cha dawa, nimeua maelfu ya nzi. Nzi hana maono, yeye anataka akute uchafu ale. Sisi sio nzi, sisi sio mbu anayesubiri umelala akunyonye damu, kwa sababu yeye hana maono. Ananyonya damu ili mradi akukuta uko wazi. Nilikuwa silali kwenye chandarua muda mrefu, lakini jana nikasema hapana, hawa mbu napiga dawa. Kumbe ukipiga dawa wanajificha chini ya kitanda. Ukishalala kwenye saa 9 za usiku wanasema sasa huyu kalala, ngoja tuamkie huku tupate chochote. Nikasema sasa na mimi ni mjanja, nitatuweka chandarua. Nikachandarua mwenzangu, jana nimelala bila kuumwa na mbu. Bwana Yesu asifiwe. Na madawa haya tunayopuliza, mengine sio madawa, mengine yamesha expire. Unapuliza dawa, mbu anakuangalia tu, anajifanya kama amekufa, baadaye ananyanyuka anaanza kukunyonya damu. Bwana Yesu asifiwe. Tutavuka. Kuna vitu vingine nimewaambia sio vya kuomba, vinahitaji akili. Vinahitaji nini? Akili. Usije ukasema ni msimu wa maembe. Sio kila kitu ni msimu wa maembe. Kwa hiyo wakati huu lazima tuwe na maono. Tuwe na nini? Maono ni muhimu sana. Una ndoto gani? Una lengo gani? Una mipango gani unataka Mungu aweze kuingilia kati aitimize? Amen. Kwa hiyo sisi hatuishi kama wadudu. Mdudu anaishi kwa fadhila za binadamu. Akitupa takataka yeye amepata chakula. Ukilala bila chandarua ananyonya damu. Umeona eh? Kwa sisi sio wadudu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu wa Mungu. Tunahitaji kumtii Mungu sana, kumsikiliza Mungu sana na kunyenyekea chini ya mamlaka iliyo kuu. Na hii mamlaka iliyo kuu ni utawala wake, ni ufalme wake ambao unatakiwa uendelee kujengwa hata kipindi cha mapito kama haya, hata kipindi kigumu ambacho tunapitia. Niliangalia siku ya Jumapili, kukaa ndani wiki, hakuna kazi, biashara zimekufa, Mitaji imekufa mpaka na sadaka zimeisha. Ina maana tulikula na akiba. Ina maana tulikuwa hatuna nini? Akiba. Nilikuwa nafundisha hapa tuwe na akiba. Kwa hiyo kama kunatokea jaribu au jambo alafu sisi hatujazingatia mausia, maana yake unaweza ukafa kabla ya siku zako. Umeona kuna watu wamekufa mjini hapa. Hii vurugu vurugu, yani mtu anaona duka limevunjwa akaona ndio mwisho wa maisha yake, kanyoka. Mimi hata ukivunja gari, ukichoma gari, mimi nitaendelea kuishi. Kwa sababu mtoka nimezaliwa sikuzaliwa na gari. Nilizaliwa nikiwa mikono mitupu, nikiwa uchi. Hivi vyote nimevikuta duniani na vitabaki, na nitaendelea na maisha yangu. Tutulie. Bwana Yesu asifiwe. Twende na maono na tumsii Mungu aingilie kati juu ya mambo yetu tunayoyafanya au yale yatakayokuja kutokea. Kama ambavyo aliwaambia, nyamaza upepo, bahari tulia, vyote vikakaa kimya, na mambo mengine yatakaa kimya. Misukosuko unayopitia itakaa kimya. Kuna watu hapa wanatamani wahame Kahama kwa sababu mateso yamekuwa makubwa, shida zimeongezeka, ubaya wanatendewa wa kinyama sana. Sema bora nihame. Ngoja nikwambie, matatizo hayakimbiwi mwanangu. Unaenda huko unakoenda utakutana na mbaya mara 100 ya yule uliyomkimbia. Hamjaelewa bado? Hello? Sikiliza, mabaya yanapokuja, tulia, mwambie Mungu akutetee. Mwambie Mungu akuonyeshe njia. Mwambie Mungu akufunike kwa uvuli wa mbawa zake, akuhifadhi siku za mateso. Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada na nguvu upatikanao tele wakati wa mateso. Mwambie Mungu awe kimbilio lako, awe msaada tele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa nini? Mateso. Najua mateso hayawezi kukuua. Shida haziwezi kukuua. Kinachoweza kukuua ni kukosa maono. Ukikosa maono unakufa. Ukikosa mipango yako, kuangalia kila ambacho unatakiwa ukifanye, ukisimamie, utaondoka. Na ukianza kupoteza cha kufanya na ukakosa cha kufanya, maana yake unakaribia kuondoka. Lakini wakati wote ujishughulishe na mambo yanayozaa faida kwenye maisha yako. Kuwa na kitu kinachokushughulisha. Nimewambia mimi sijawahi kuacha kujenga. Kwa nini? Kwa sababu nikiacha kujenga na ndio kazi yangu, ina maana kwamba nimeridhika na siko tayari kutosheka na hiki ninachofanya. Taendelea kufanya na wewe endelea kufanya vile ambavyo unaviona vina manufaa kwako, ili uweze kufikia kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuvuke mpaka ng'ambo. Anatusaidiaje? Ni pale ambapo tutatulia kwenye mtumbwi ambao yeye yumo. Tutulie kwenye merikebu hiyo ambayo yeye yumo. Tuhakikishe lolote linalokuja kutokea, anaamka na kulikemea na kulinyamazisha. Vitu vingi vitanyamaza, vitu vingi vitanyamaza. Upepo utanyamaza, dhoruba itanyamaza. Hata wabaya wako ambao wanakuombea ufe, Mungu anaweza akawafumba vinywa vyao wasisikike tena. Nimekwambia siku 7 zijazo kuna habari mbaya unaweza ukaisikia mpaka masikio yakawasha, lakini isikutoe kwenye imani wala isikutoe kwa Mungu. Endelea kunyenyekea, endelea kumsikiliza Mungu, endelea kumtii Mungu ili ajitwalie utukufu katika nyakati zilizobaki. Kwa hiyo wana wa Israeli wakapewa nchi, wakagawiana. Mimi huwa nawashangaa sana watu wanaowaza kwenda mbinguni wakati Mungu aliwapa urithi wa nchi ile milele. Ina maana watakaobaki duniani ni Wayahudi. Nauliza, ni wana wa Israeli peke yao?
Halo. Israeli hatua moja kwao ni hasara kuiacha. Mtu mmoja akifa katika Israeli watadai mpaka mifupa yake. Hakuna Myahudi anayezikwa nchi za nje, anazikwa kwenye ardhi yake ambako Mungu amempa urithi, ndiko anakozikwa. Mifupa ya Yakobo, mifupa ya Yusufu, yote ilibebwa ikapelekwa kule, na kuna makaburi yao kama ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anajua kuwapa watauwa wake vitu vyema alivyovikusudia. Kuna kitu Mungu amekupa lakini hujui kiko wapi, na wala uzingatii kanuni ya kujua mahali palipo au urithi wako ulipo. Namna ya kumiliki vitu ambavyo ni vya muhimu sana vinavyoweza kukufanya ukaishi duniani ukiwa mtu mwenye furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Tambua namna ya umiliki wako. Ukiwa na maono utajua kitu gani ambacho Mungu amekurithisha. Huwezi kuishi, nimesema sisi sio kama wadudu. Mdudu anategemea mtu alale bila kujifunika chandarua, amng'ate, akute uchafu, azaliane hapo, aanze kuwa msumbufu. Panya wanakuja mahali ambako kuna vyakula vinavyotupwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambako kuna mazingira duni ndiko wadudu waharibifu wanakuja. Na sisi tunatakiwa tusiishi kama wadudu. Tuwe na maono. Jambo la kwanza, ambatana na watu sahihi, na pia ujichunge na maneno yako unayoongea na watu wengine. Pili, usimwekee Mungu mipaka. Nne, maono. Na hapa nataka nikazie, kama una maono na una kitu ambacho unazingatia kukifanya kinachokusemesha, angalia wanafunzi hapa, wengi hawajaenda shule, lakini hawezi kuja kanisani hata kuomba. Yako nyumbani anaangalia TV, mwingine anacheza na simu. Jumapili utaona amesimama hapa anaimba. Unajua jana nilikuwa nawaza sana, nikasema tunatakiwa wanafunzi wa shule tuwatoe kwenye praise. Nilikuwa nawaza kwa sababu mimi sioni umuhimu wao, kwa sababu hawasikilizi redio, hawaombi, hawasomi neno la Mungu. Wape simu hapo, iweke hapo, wataangalia kila kitu kibaya, vitu vibaya ndio wanahangaika navyo vya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mnaweza mkasema sasa watoto wetu tukiwatoa hawatusaidii, wanajipangaga tu hapa. Hawaombi, hawasomi neno la Mungu. Wanakuja kuongeza idadi hapa, kuharibu pesa za wazazi kununua sare. Yakae nyumbani yasome. Sasa hivi wamekuja hapa. Wengine wako nyumbani, hawaji hata kanisani. Ukiwauliza wangapi wamesikiliza redio usiku, hawasikilizagi redio. Hawasikilizi. Sisi ni mashuhuda. Angalia watoto wenu wanasikiliza hata redio? Wanasoma neno la Mungu? Hawasomi. So unajiuliza kizazi gani hiki? Wana wa Israeli mambo ambayo Mungu alizungumza miaka 2000 bado wanazingatiaga. Na hawajawahi kuacha hata neno moja, wanaendelea kulitii hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kizazi tunakirithisha nini? Kizazi tulicho nacho tunarithisha nini? Nimekwambia kama una maono utaondoka duniani kama mdudu. Usiishi kama mdudu, ishi kama mtu mwenye maono. Tunahitaji kuwa na maono makubwa sana juu ya nchi. Hii nchi lazima wawepo watu wenye kuona mbali. Nilikuwa nasema hii nchi inatakiwa watu ambao wana akili, hekima na busara, wanaweza kushauri au viongozi. Waweke chini, wawaambie ukweli. Hii nchi ndio itapona.
Lakini kama tutawaachia wenyewe wakati tayari wameshapoteza dira, hatutaipata Tanzania. Lazima wasikilize maoni ya washauri. Biblia inasema palipo na mashauri mambo mengi huthibitika. Mambo mengi yatathibitika.